Kwa hiyo wewe hii nyumba umeona kama choo au kitu gani? Maana umeingia bila kubisha hodi, umeingia umekaa kama sanamu la posta, kusalimia umeshindwa. Hizi tabia unarithi kwa nani?
Hapa ni zaidi ya chooni, kwa sababu mwalimu wangu aliniambia choo kina heshima kubwa sana, lazima upige hodi ili ujue nani yupo. Siwezi kuheshimu sehemu ambayo haijatengeneza heshima.
Oh. Ndo dharau zako hizo?
Najua itakukera. Sawa mama mchoyo, kwa sababu kumbukumbu zangu mimi haujawahi kuniandalia hata chai. Yaani wewe unaamini kwamba Maureen ndo binti pekee anaweza kuja kukusaidia kukulea. Hasa Mungu alivyoiumba dunia na wanadamu wake, hajaumba hivyo. Hajaumba hivyo. Yaani Mungu alivyoumba dunia anaweza asikupe haki ya mwanao kukuthamini kama mama, na mtoto wa mume wako akajua jukumu kwamba wewe ni mama. Kwa sababu kuitwa mtoto au kuwa mtoto sio mpaka umzae, ni malezi na namna ulivyochagua wewe. Ila wewe umechagua kunifanya mimi adui na sio mtoto wako. Kweli?
Kwa hiyo unanifundisha yani, si ndio?
Wewe ni mchoyo tu. Lakini hiyo sio mada yangu. Naomba kuuliza, mdogo wangu Maureen yuko wapi?
Kwani hujui alipo?
Ningejua ningeuliza.
Yupo kwa mchumba wake huko.
Yaani toka nimeona viumbe wa kustaajabisha sijawahi kumuona kiumbe kama wewe. Sijui ni kabila lenu ndio na tabia kama hizo, lakini Mwenyezi Mungu aliposhusha mitume na manabii hakushusha kwa ajili ya kabila lako peke yako. Ungekuwa hata mwana wa Israeli tungesema basi wewe ni taifa gumu kuelewa. Mama yangu leo ni kama nakutusi, lakini vumilia, kwa sababu ukijitigisa tu, ukicheza kidogo, unacheza na mimi. Maureen, mtoto wako wa kumzaa unamwacha akaishi na mwanaume bila utaratibu wowote, mwanaume ambaye alimwachisha masomo. Wewe ni mama wa namna gani ambao unamtoa sadaka mtoto ambao unamhudumia kiwango hicho? Unamfundisha kitu gani? Wewe ukifa kwa bahati mbaya, Maureen ataishi maisha gani? Kwa mimi ninavyoelewa, mama ni yule ambaye anamlea mtoto aishi bila yeye. Wewe ni mama yupi?
Kwa hiyo umekuja kunifundisha malezi au umekuja kunichamba nyumbani kwangu, au umekuja nyumbani kwangu kwa lengo lipi?
Sijui nakufundisha kulea au nakuambia kitu gani, lakini naomba nikuelekeze jambo la msingi. Unapenda sana kutishia watu kuwaweka ndani. Wewe ni maskini kama maskini wengine, una pesa za kumweka mtu ndani akashindwa kutoka. Acha kujiamini hivyo. Mimi namtaka Maureen arudi nyumbani kwao. Na kama Maureen asiporudi nyumbani kwao, nitakachokifanya hautakuja kuamini kama mimi naweza kufanya.
Nikwambie kitu, kama huna cha kuongea
basi tusiweke ngonjera nyingi mama. Kama Maureen hatarudi nyumbani, nitakuonesha uhalisia wangu. Yaani nitakuonesha uhalisia wangu niliokusudia. Wewe mama wewe, nakupa masaa 10. Yule ni mdogo wangu, licha kwamba wewe umemzaa, lakini yule ni mdogo wangu, umezaa na baba hata kama unajihisi umekosea. Maureen arudi nyumbani. Kama ni kuolewa, taratibu zifuate, afu bado mtoto mdogo anahitaji kuandaliwa future yake. Mama, acha kumpoteza mtoto wako. Hayo sio mapenzi. Samahani nimekupokea, lakini ukiniletea masiala ndani ya masaa 10 sasa nitakuonesha naweza ama siwezi.
Nenda mwana kwenda wewe.
Mimi mwenyewe sielewi ilikuwaje. Kuna kitu kiliniingia hivi, alafu nikajikuta namzuru Maureen. Kwa hiyo inaonekana mimi ndo niliyemuua Maureen.
Umemuua?
Blaza, nimekuja hapa, naomba unisaidie. Naomba unipe hata mawazo basi, nifanyeje? Nimeona hii kesi niibebe, alafu nishirikiane na wewe.
Kesi ya kwako ushirikiane na mimi.
Wewe ndo kakaangu, alafu wewe ndo tegemezi langu. Naomba unisaidie kaka.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Ukiwa na matatizo ndio unakumbuka kuja nyumbani, si ndio? Ukiwa na shida ndio unakumbuka kuja kwa kakaako, Si ndio?
Ishakuwa tatizo, naomba unisaidie, naomba tutatue tatizo basi.
Sasa hapo mimi nakusaidia nini? Hili swali lishakuwa gumu na gumu kweli.
Kaka, nipe hata mawazo basi nifunguke.
Kwanza ilikuwaje ukawa unaishi na mtoto wa mtu nyumbani kwako?
Ilitokea dharura tu kaka.
Dharura?
Ilikuwa sio kusudi langu, nilikuwa najipanga.
Sasa kwa kujipanga, kwa nini usimwache nyumbani kwao? Wewe ukaishi mwenyewe, alafu ndo baadaye ukijipata ndo umchukue umlete ndani. Kwa hiyo na mimi unataka kuniingiza kwenye matatizo yako, si ndio? Yaani nataka tuonekane sasa sisi wote wauaji, si ndio?
Kaka, nishaharibu. Naomba unisaidie hata mawazo basi.
Au mimi niwe shahidi wa muuaji, si ndio? Hilo swala ni gumu sana. Ngoja nikalale ndani nifikirie nini cha kufanya. Sawa? Nikipata jibu nitakuja kukupa.
Kaka.
Sasa yule mwanamke niliyokutongozea ameshafika. Anakaribia kufika hapa sasa hivi.
Mbona ghafla mzee?
Ghafla vipi?
Sasa apige simu akiwa anatoka tumwambie asubiri kwanza siku ngapi?
Anasema yeye alikuwa anapiga simu lakini simu zetu hazipatikani. Mimi simu yangu ilikuwa haipatikani. Lakini hakuna kilichoharibika.
Kipo. Kipo.
Nini?
Anakujaje hivi? Sijajiandaa kisaikolojia. Wewe kulala na mzee unafikiri rahisi?
Yule mzee lakini mzuri Bugwa. Kama nilivyokuwa nimekwambia mara ya kwanza, ni mwanamke ambaye mwenyewe ulimpoint. Umenituma kwenda mbali kule. Mwanamke mzuri, japokuwa ni mbibi, sawa? Sasa nisikilize basi. Huyu mwanamke ameshafika. Kwa cha msingi hapa ni maandalizi ya wewe. Usije kuniangusha tena mzee. Alafu ni mwanamke ambaye inaonekana anakupenda, yaani amekuelewa. Jinsi unavyomsikia kwenye maongezi yake, ana furaha, ana furaha. Mpaka mwenyewe pia anasikia burudani. Mwanangu. Alafu vile vile inavyoonekana yule kaja na mbuzi, kama sio mbuzi basi na kuku. Au wote anao pamoja, mbuzi, kuku atakuwa kabeba yule.
Yaani kwa nilivyo kuelewa kwa haraka haraka, yaani wewe unafurahia. Yaani mimi nawezaje kuingia kwenye mahusiano na mbibi? Yule mbibi anakuja kwa ajili ya mission. Mission ifanyike ndani ya wiki, amalize jambo lake aondoke. Inafikiaje mpaka mnaambiana masuala ya kupendana? Anasema kabisa eti nampenda na umemtumia picha ya kwangu WhatsApp, umemtumia? Umemtumia picha WhatsApp mbibi. Ndio maana amekuja hata bila kupiga simu kama anatoka, ili usimwambie rudi.
Yule amekuona mwanangu, kwa sababu wewe mwanangu jembe uko vizuri.
Yeye mzee jamani, hasara hili.
Sawa.
Hasara za watoto peke yake.
Msikiliza basi. Na wabibi wa sasa hivi au wamama wanapenda sana watoto Serengeti Boys kama nyinyi. Sasa niliona lazima nimwambie hivyo kwamba wewe unampenda ili jambo letu litimie mzee. Kinyume na hapo tutafeli.
No! Yaani tushafeli. Yaani baba, hata kama natamani kuwa huru, yani nitekeleze hiyo mission, lakini sio kwenye kupendana. Yule atanitegeshea mtoto yule, afu mtoto atakuwa ananiita baba, afu yule anamuita atakuwa anamuita nani?
We Chris, Maureen yuko wapi?
Yupo mama.
Yupo wapi? Eh?
Yupo.
Sikia nikwambie. Naomba Maureen niondoke naye. Si unanielewa?
Sawa mama.
Naomba Maureen niondoke naye.
Anakuja mama.
Anakuja saa ngapi? Kumbuka nishakuja hapa mara ya kwanza. Eh? Na uliniahidi nini? Nilivyotoka safari, si nilimfuata mwanangu hapa, uliniahidi kitu gani? Lakini pia Chris, kumbuka kwamba huyu mtoto ana wazazi wake. Na unavyoishi naye hivi ni tofauti na desturi zetu. Si unanielewa? Kwa sisi kukuachia mtoto ukaishi naye, usituone kama sisi wapumbavu. Tuna akili timamu, si mimi wala babake mzazi. Akili zetu tunazo. Ulishindwa kufuata taratibu. Kama ungekuwa unampenda kwa ungefuata taratibu zote, eh? Ili uishi naye kihalali. Lakini kwako ikawa tofauti. Kwa sababu usituone sisi wajinga. Na mama mwanangu niondoke naye.
Mama, Unajua ni binti, alafu pia kwenye mazingira ambayo yupo lazima ajiandae kidogo, Alafu yupo ila anakuja. Sio muda anakuja. Ya unapofika nyumbani tu Maureen anafika naye.
Nimekwambia siondoki hapa, sing'oi mguu wangu hapa. Yaani mguu wangu, mguu wa Maureen naondoka nao. Namwomba mwanangu niondoke naye. Nipe mwanangu niondoke naye.
Unamkumbuka yule kijana ambaye huwa anakupa shida, anakufuatilia sana yule?
Unaniulizaje swali hilo wakati ndio sababu ya bibi kuja?
Sasa nisikilize basi Bugu, wewe mtoto wa kiume kaza.
Nakazaje hapo pagumu?
Sasa yule kijana nimekuta ameanguka. Ameanguka, amelala chini na inaonekana amepoteza fahamu kabisa. Nilivyomsogelea na kuangalia, nimegundua yule kijana amekufa. Yule kijana amekufa. Lakini nilivyoangalia kwa mbali hivi, nikaona kuna mtu amevaa mavazi meusi anaondoka. Na nahisi yule ndo amemuua yule kijana.
Jambo jema sana ila baya kwa marehemu. Jema kwangu.
Kivipi?
Mpigie yule bibi mwambie mpango
Yule bibi hawezi kurudi. Yuko Magufuli stendi hapo.
Mmesema kule kuna misheni ya nini? Kalale mzee. Kalale una usingizi.
Bugwa.
Kalale una usingizi.
Siwezi kulala, nina mission kwanza.
Yani ubaba yale. Mpigie arudi, mwambie mimi sina tena, nimepata ugonjwa niko hivi hapa hamna.
Wewe madamu amefika lazima yule umweke.
Nini? Mweke wapi?
Umshughulikie mwanangu, maana yake.
Nimweke wapi?
Baba, wewe nimekuzaa jembe. Nataka umweke yule, uniadabishe, uniheshimishe mzee wako. Umenielewa?
Hata ningezaliwa chepe. Jembe. Nenda.
Na mission mzee, siwezi kulala.
Usinitachi. Nenda.
Mission.
Yani sijawahi kuona mzee kama huyu duniani. Yaani anasema kabisa tu umweke. Umweke wapi? Kwenye nini? Kwenye kitu gani? Unamweka ili iweje? Mbibi. Tumweke. Anazungumza uhuni kwenye dunia. Sikubali. Yaani hapa nitasafiri. Na hapa lazima tu nisafiri. Mimi wewe mzee eti mbuzi koko. Uloo tu. Huu ni uloo.
Siondoki bila Maureen hapa.
Mama, Maureen kuna sehemu nimemtuma. Akifika tu anakuja.
Sikia nikwambie. Hiyo wamemtuma mkoani, sijui Arusha, sijui Moshi, sijui Panda, sijui wapi, sijui, yani tuende tukamchukue mwanangu. Mimi ninachomtaka ni mtoto wangu. Umenielewa eh?
Naomba niongee tu kweli. Mama, kiukweli Maureen kuna changamoto imempata. Alidondoka akaumia. Kwa hiyo kuna sehemu anapata matibabu. Hawezi akaja muda huu.
Sikia nikwambie. Mwanangu alikuja hapa akiwa mzima wa afya. Akiwa mzima wa afya. Sasa ninachotaka kukwambia, huyo alioumia wewe, huyo aliyopata tatizo ni Maureen uliomzaa wewe. Ila yule aliyotoka kwenye tumbo langu mimi akakaa miezi 9, huyo hajaumia. Huyo hajaumia, hana jeraha wala hana shida aina yoyote. Sasa sikia nikwambie. Unaona hii dunia hii? Hii dunia hii, usipomleta mwanangu akiwa mzima, usipomleta Maureen hapa kwangu akiwa mzima wa afya, hana jeraha la aina yoyote, nitakacho kufanya ukoo wako mzima wote utapata uchungu mara mbili. Mara mbili utapata huo uchungu. Sasa nakupa masaa haya matatu, masaa matatu. Umeona haya masaa? Umlete Maureen kwangu akiwa mzima, hana jeraha, hana shida yoyote. Aje kwangu akiwa mzima na afya yake, kama alivyokuja kwako ndio hivyo atakavyorudi kwangu. Umenielewa kijana? Hii dunia unayoiona kwangu mimi, yani ni kama ni kakijiji kadogo.
Kamjumbe wa nyumba 10 ambacho naweza nikatembea kwa dakika hizi 5. Kwa hiyo usiniletee mchezo na uzao wangu. Fanya mpango mwanangu uniletee. Huyo alopata matatizo ni wa kwako wewe, ila wa kwangu mimi hajapata shida yoyote. Ole wako. Ole wako kijana. Ole wako, nakwambia ole wako mara tatu. Maureen wangu namtaka akiwa mzima. Naondoka.
Haya mwanangu, nakutakia safari njema.
Asante mamdogo.
Nini tena mwanangu?
Hivi mamdogo, ina maana ulishindwa kabisa kumuua kakaangu kutumia uchawi?
Ndio nilishindwa. Si unajua kakako, nimejitahidi kadri niwezavyo. Nimeshindwa kabisa na uchawi wangu wote. Sijui hata na nini yule ndugu yako. Na ndio maana nimekupa hiyo sumu. Hiyo sumu inaitwa kausha damu. Hakikisha unamwekea kwenye chakula.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Na hakikisha nitaifanya kazi yako vizuri tu. Alafu si unajua kabisa mimi kipenzi cha kaka. Kwa hiyo kukataa kabisa eti kula chakula changu.
Nakuamini. Na ndio maana nimekupatia. Ila jitahidi umwekee kwa haraka. Maana yule naye yupo kama mfalme njozi. Sumu inaua kwa wiki. Hivyo kaa siku moja tu urudi.
Usijali mamdogo. Kuhusu ile swala, wewe pigia tiki. Limeisha hilo.
Nyumba si unakumbuka nilipokuelekeza?
Ndio naikumbuka.
Kuwa makini. Safari njema.